Good afternoon, good morning, good evening, depending on what time it is in your local area and where you're watching this particular video. Welcome and thank you so much for always considering tuning into your most favorite online TV channel, Public Desire Media TV. Remember, it is only on this particular channel that you'll be able to watch top in trending stories and also matters of human concern. It is also on this particular channel that I promised you, my valuable viewers, that I'll be giving you any other top story which is coming for your attention, which I know is of great human concern. It is also on this channel that I promised you, my valuable viewers, that I'll be visiting historical sites to be giving you the stories behind the story. And today, in my effort to keep the promise, I've decided to travel to other parts of the country, at least to get the views of members of the public regarding the introduction of the DNA test kit. No, there are other attempts by the government of Kenya and other suppliers also to bring this particular item so that members of the public can carry on the test to ascertain whether the kids they have in their homes are really members of the public. And this is another interesting debate. This is another interesting debate which I intend you, my valuable viewers, to enjoy from the beginning until the tail end. So I want you, my valuable viewers, to stay tuned right from the beginning of this particular video until the tail end, so that you may be able to enjoy and learn more from this particular content. Thank you and welcome to this channel. If it is your first time to be on my channel, please feel welcomed, feel at home, because this is the only channel that is going to inspire you to achieve more in whatever you are trying to do. It is also on this channel that you'll be able to learn more as you continue watching my channel. So without wasting much of your valuable time, my valuable viewers, let me hit the streets and take you right out there in the public to get the views of the members of the public. Hello, hello viewers. I'm in Khayega. I'm in Khayega County. I'm doing a public random interview regarding one of the trending issues in Kenya. There is what we call the introduction of DNA test kit, and I'm walking randomly here to get the views of the general members of the public to see if they accept the introduction of the DNA test kit. Now, as you can see, I'm in Khayega. From my background, this place is called Khayega. I'm going to meet the members of the public to get their views on the what we call the DNA test kit. Ladies and gentlemen, I've got another beautiful, beautiful lady here. She's also doing her business in Shinyalu. I'm going to interview this particular lady also to get the views, what she knows about the DNA test kit and what she knows if it's a good thing or it's a bad thing, whether she supports the introduction of the DNA test kit or she does not support. Karibu sana mami. Pengine mama ujitambulishe kwa watazamaji wangu.
Asante. Mimi naitwa Efa Otela.
Yes.
Mi ni Mnyore, nimeoleka huku Isukha.
Isukha. Hapa ni Shinyalu, hapa ni Khayega.
Hapa ni Khayega. Hapa ni Khayega.
Hapa ni Khayega. Tafadhali niambie kama umewahi kusikia DNA test kit.
Sasa DNA kits hiyo ni kitu itaharibu boma za wazee.
Angalia, angalia kamera. Ndio.
Sasa vile itaharibu hivyo si mzuri.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo huwezi support DNA test kit.
Siwezi support.
Asante sana. Haya, mmesikia maoni ya mama, amesema hawezi kusupport DNA test kit. Anafanya biashara hapa. Wakati unaposhuka hapa kwa stage ya kwenda Kisumu, kwa stage ya Khayega, tafadhali kuja ununue samaki hapa, samaki fresh kabisa kama unavyoona hapa.
Ya kwenda Kisumu. Samaki fresh.
Anafanya biashara, biashara yake ndio hii ya samaki. Na ningependelea mtu yoyote ambaye anaelekea sehemu ya Kisumu ikiwa anapita hapa aje anunue samaki hapa.
Chukua.
Asante sana.
Sawa. Bado ndakulipa.
Napoondoka hapa, yule yoyote anayekuja kufanya biashara hapa aje anunue samaki hawa ambao ni wazuri sana. Asante. There is an ongoing, guys, ladies and gentlemen, there is an ongoing debate in Kenya about the introduction of DNA test kit. I'm here in Khayega. I'm with my residents here, my hosts here. They want to tell us what are their views regarding the introduction of the DNA test kit. Remember, this is Public Desire Media TV. I had promised to give you top trending stories of human concern, and we all know that anything that touches on human concern is something which needs to be debated on. Now, today I'm in Khayega. I'm with the residents of this particular place. I'm going to interview at random on the streets just to get their views on what is the perception on the introduction of a DNA test kit. Now, I'm here with one of them. Let me give them opportunity to introduce themselves.
Now first, tunaanza na nani?
Huyu alikuwa anasema
Now Kiswahili.
Kiswahili ama Kiingereza?
Kwa majina ni Isaac Nasiali Ambani kutoka Khayega.
Yes. Yes.
Mi kwa maoni yangu naona ni vyema
fanya.
kufanya DNA.
Yes.
Kupima ni kujulia watoto wako kama ni wako ama si wako.
Asante.
Kwa upande mwingine naweza sema si vyema.
Ndio.
Yaani mama anaweza kuwa asai, baba asai na wameamua sasa kutafuta watoto nje. Hiyo sasa inaweza leta shida kwa nyumba.
Thank you.
Hayo ndo yangu.
Asante sana. Maybe we can go to the next person. Maybe we get the views from this particular person also to know if this person is accepting the DNA test kit. First of all, introduce yourself.
Ya kwa maoni ya kwa majina ni Kevin Sore kutoka hapa Khayega. Mimi naweza sema hiyo kitu haina uzito sana vile. Hiyo kitu maybe mama anaweza kuwa na mpango, anaweza kuwa amekuja na watoto wengine kutoka nje na hiyo ni siri yetu ya nyumba. Hiyo kitu mimi naweza sema haiwezekani.
Asante. Asante kwa maoni yako. We are going to the third person maybe to get the views of the particular person.
Kwa majina ni Victor Mkoe.
Yes.
Mimi kwa maoni yangu, mimi natupilia mbali hiyo kitu ya DNA, juu hiyo kitu inaharibu nyumba, inaweza haribu nyumba ya watu. Na watu wenye wametoa maisha kufika penye imefika saa hii si rahisi. So kwa maoni yangu mimi nakataa hiyo vitu.
Asante sana. Pengine maybe you have heard in Kiswahili, the resident of this particular place, Khayega, have refused the introduction of the DNA test kit. Now I'm going to the fourth person, maybe to get the fourth view on what he thinks on the introduction of the DNA test kit. Kindly introduce yourself.
Aya, kwa majina naitwa Elefas Mulinya.
Yes.
Hiyo mashini naona ikikuja na kuja hii Kenya tutasikia vizuri, wenyewe tujijue vizuri, kujiamini kama tuko familia.
Asante.
Nasema ni asanti, karibu hiyo mashini, nakaribisha ka.
Asante.
Ni hayo tu.
Asante. Gentlemen, for the first time, I've got somebody who has advocated for the introduction of the DNA test kit. Now, let me get the other person from the other side of the road. Maybe you get the views. Ladies and gentlemen, I hope you are enjoying each particular content. Let me get the views of the other person also. Kindly introduce yourself. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samson Mwengu, mimi ni mkaaji wa Khayega.
Ndio. Yes.
Mi naona DNA itaharibu manyumba za watu wakileta wanaanza kupima watoto kwa nyumba, kwa sababu kuna watu wako na watoto wenye si kwa boma.
Ndio. Asante. Asante sana. Tunaendelea kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi hapa.
Kwa majina naitwa Cornel Sambu.
Yes.
Mi nakataa hiyo kitu, sina maneno.
Asante. Asante. Asante sana, asante sana, asante sana. Thank you so much for tuning into Public Media TV. If it's your first time to watch my channel, please make sure that you subscribe to Public Desire Media TV. Remember, this is a channel that gives you the random street interviews on matters of human concern. The government of Kenya is on the way on introducing the DNA test kit, and I'm getting views from residents of Khayega to know what they think about this DNA test kit. Guys, I've managed to get one lady. I'm going to interview this particular lady also to get the views from the female side. You know, gender parity is very, very much of important when you are handling issues concerning DNA test. Now I'm going to invite this particular guest to introduce herself and to tell us what she thinks about the introduction of the DNA test. Karibu Kiswahili. Now, madam, tafadhali jitambulishe kwa watazamaji.
Eh, Mi nafanya biashara hapa Khayega. Nafanya biashara hapa Khayega.
Ndio.
Naona hii jambo italeta uaminifu katika jamii mingi.
Ndio.
Maana kuna udanganyifu mwingi katika jamii.
Ndio. Na ungependelea hii DNA test kit ikuje?
Ikuje.
Okay. Kwa hivyo ndio maoni yako. Asante. Now, ladies and gentlemen, you have got the views from the lady, and thank you so much for your time.
Alafu nitaonekana kwa YouTube.
Yeah, ladies and gentlemen, I'm here with another lady, a grown-up lady. She's going to give me her views regarding the introduction of the DNA test kit. First of all, she's going to introduce herself, then tell us what are her views regarding the introduction of the DNA test kit. Tafadhali mama, jitambulishe kwa watazamaji wangu.
Mimi kwa majina kamili najulikana kama Nancy. Mimi ni mkazi wa Khayega.
Yes. Yes.
Mimi kuhusiana na maneno ya DNA, kwanza mimi ni mama mjane ambaye mume wake aliaga, lakini niko na watoto, niko na wajukuu.
Ndio.
Mimi hakuna vile na support maneno ya DNA, sababu kama watu wameoana na wanaishi wawili, DNA itavunja ndoa mingi, ndoa mingi zitasambaratika.
Yes. Ndio.
Watu wenye nafaa wafanye DNA ni watu kama pengine ni matajiri, msichana anasema ako na mimba ya mtu tajiri, mama ako na mtoto wake na maybe huyo mtoto si wake, hao ndio inatakana wafanye DNA, sababu kuna wengi huwa wanaona mali na wanadanganyishia huyu mtoto ni wa fulani. Sasa hao ndio wanaweza fanya DNA, lakini kwa watu wenye wameoana wako na watoto, maybe watu wako na watoto wawili watatu, itafikia wapi sasa tena mtoto amepatikana wa nne ndio wafanye DNA? Hiyo mimi siungi mkono.
Asante sana. Sisemi kitu mtazamaji, sisemi kitu, siwezi ongezea jambo lolote. Mmesikia kutoka kwa wakazi wa eneo la Khayega. Kumbuka Public Desire Media TV ndio channel inayoongoza kwa hivi sasa kuchukua maoni ya watu kuhusu mahali ambayo ni matters of public interest. Now thank you so much. Bye bye. Let us meet in the next video.